Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Loveness Salumu. Mimi ni mkazi wa hapo kwa Gamba. Mara ya kwanza nilikutana na dada Mariamu, lakini nikapotezea. Sasa kuna siku moja tena nilikuwa naenda kwa dada huyo kwenda kumwangalia mtoto, nikakutana na Maosea, tukaongea, tukasalimiana. Sasa nilikuwa nikilala, sili chakula, mimi ni mama mjamzito kama mnavyoniona. Sasa nikila chakula natapika, nikianza kulala usiku ikifika saa 8 naanza kutapika damu. Natapika damu we, natapika damu we. Nikasema sasa hili tatizo gani? Tumeenda hospitali, nimepiga ultrasound, wameniambia mtoto amekaa vizuri. Sasa mbona damu inatoka? Nikila mboga hii nakataa. Nikila hiki kitu nakataa. Sasa kuna siku kaka yangu hapa, nimshukuru Jackson, akaniambia chukua bodaboda uje hapa kanisani. Nikamchukua baba Kaleni akanileta hapa kanisani. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Basi wakanifanyia maombi, wakanifanyia sala ya toba, wakaniambia Jumapili njoo kanisani. Jumapili kweli nikaja kuhudhuria. Sasa yule mtu niliyokuwa namuota usiku ananikandamiza, anakaa tumboni, sina hata nguvu, yani hata nipige kelele mume wangu amelala amekoroma, hasikii chochote kile kinachoendelea. Namwamsha hadi mabao nampiga, hebu amka huku mwenzako, mimi namuota mtu anakuja kunikaba. Yuko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia yuko wapi wakati mtu kishaondoka, wewe umekaa umelala unakoroma. Basi nikaja kwenye maombi siku ya Jumapili, nikaonana na baba askofu, nikamwelezea, akanifanyia maombi. Usiku yule